Mwanaharakati wa mitandaoni nchini Tanzania Maria Sarungi, ambaye anaendesha kampeni ya kumchangia fedha za kumnunulia gari jipya la makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu, amesema michango hiyo imefikia milioni 10 ndani ya masaa 24. Maria ametoa taarifa hiyo leo Jumapili Mei 19, 2024 saa 3 asubuhi kupitia ukurasa wake wa X, hapo zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter. Mei 17, 2024, Lissu alikabidhiwa na polisi mkoa wa Dodoma gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 VXR alilokuwa amepanda aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana miaka 7 iliyopita. Tukio hilo lilitokea Septemba 7, 2017 eneo la Area D Dodoma, wakati akitoka kushiriki vikao vya bunge. Wakati huo alikuwa mbunge wa Singida Mashariki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mara baada ya kuwasili nyumbani kwake, kabla ya kushuka, watu wasiojulikana walikuwa wanamtafuta na walimshambulia na kushambulia gari hilo kwa risasi upande alipokuwa amekaa Lissu na kumjeruhi vibaya sehemu mbalimbali ya mwili. Dereva wake alinusurika kwenye shambulio hilo. Baada ya tukio hilo, Lissu aliendelea na matibabu ndani ya nje ya nchi, huku gari hilo likiwa kwenye yadi ya polisi hadi juzi alipokwenda kulichukua, akisema atalitumia hadi atakapochoka na kisha ataliweka makumbusho, kauli iliyowaamsha wafuasi wake wakisema asitumie bali aweke makumbusho, wao watachangia ununuzi wa gari jipya. Mara tu baada ya tangazo hilo kuwekwa kupitia ukurasa wa Sarandi na baadaye kwenye ukurasa nyingine, michango ilianza kutolewa. Tumekusanya zaidi ya shilingi milioni 10 ndani ya masaa 24. Ni mwanzo mzuri, ila bado sana kukamilisha lengo letu la kumnunulia gari jipya na imara. Kutokana na urefu na uchovu wa safari, jana usiku Tundu Lissu alishindwa kuweka mrejesho mapema, ila hana cha kusema zaidi ya kushukuru sana. Tuongeze juhudi kumchangia. Michango inayowasilishwa kupitia akaunti ya Lissu inalenga kumpatia gari jipya ili aondokane na kusudio la kutengeneza lile aliloshambuliwa nalo na alitumie tena jingine. Jana Jumamosi Mei 18, 2024, Lissu akizungumza na Mwananchi Digital amesema anautambua mchango huo na ameridhia. Huo mchango na utambua, watu wameniambia wachangie ili ninunue gari. Wakichanga hela ya kutosha nitanunua, hela isipotosha itabidi nitengeneze tu hili gari. Baada ya kutangazwa kiasi kilichopatikana kupitia mitandao ya kijamii, maoni mbalimbali yameibuka huku makada wa chama hicho wakipeana moyo wa kuendelea kuchangisha. Clement ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, amesema polepole ndio mwendo, hata ikituchukua mwaka kufikisha lengo, so be it, na iwe tumeshaamua kama wananchi na tunajua umuhimu wa huu mchango, hamna wa kutuzuia. Naye Leocadia Njau ameshauri kuwa tukipata watu milioni wakatoa bukubuku, yani buku mbili ama buku moja kila mmoja, gari linapatikana na chenji kubwa tu itabaki. Naona tuendelee kuhamasishana hizo jumbe, yani meseji ziende hata kwenye viswaswadu, yani meseji za kawaida zisambazwe, watu wengi hawana mabando jamani. Meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob yeye ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X kwa niaba ya Boyai Company Limited, kupitia taasisi yetu Boyai Foundation tutamchangia shilingi milioni 2 Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kwa ajili ya kutengeneza gari yake au kununua gari mpya kwa jinsi Mheshimiwa Lissu atakavyoona inafaa. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema yeye aliweka picha ya Lissu kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza baada ya kukabidhiwa gari lake, kisha akaandika, hii gari haipaswi kutengenezwa hata kidogo, inapaswa kubaki kama kumbukumbu ili watoto au wajukuu wetu waweze kukumbuka sacrifice, yani sadaka za wazazi wao katika kupigania demokrasia. Lema ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini aliongeza, tunaweza kabisa kumtafutia Mheshimiwa Lissu gari jingine na imara kwa ku pride only you are very small.
Dominations kwa kuahidi michango midogo, na gari hii ikabaki kuwa kumbukumbu ya majaribio yaliyopita, kukata tamaa wakati wa ujenzi wa demokrasia. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.